Yaani tatizo la wabongo hawaangaliagi interview nzima. Nyadundo ni mtu maarufu bana. Yaani wewe kama wewe sasa ndo mjui, inabidi ndo ujipange. Ingia Kenya ukuonyeshe Nyadundo ni nani. Mimi nimetoka Mwanza nikaja Dar. Wewe ndo ungeniambia labda Nyadundo mara mwisho umemsikia lini? Uhalisia ni mzuri, ongea ukweli. Nyadundo katoa ngoma yeye na ule Marekani na Mkenya, ngoma kali, kashindwa kufanya promotion. Si mwambie ukweli. Nyadundo anakoelekea sio pazuri. Si mwambie ukweli, mwambie tu atulipe fedha zetu. Mimi mwenyewe hapo unaniona nikiwa naenda kuwa Hamisi, hizi sivai, natoa. Labda nikuonyeshe, natoa. Nikitaka kuwa Hamisi, natoa hii. Hizi natoa. Nikishatoa hapo, natoa na hii. Ukitaka natoa na hii. Ishakuwa Hamisi.
Hapo ni Hamisi sasa.
Hamisi. Ndio maana unamuona kuna sigda kubwa ni Hamisi. Nikirudisha hivi vitu vyangu bado ni Hamisi. Nikiweka kofia nikaigeuza, umeona hivi? Sio Hamisi. Naanza kubadilika sasa kuwa H Baba. Ushaelewa? Ndio unakuja sasa unampata H Baba. Lakini huyu anayeweka hivi vitu hivi ni haramu.
Heleni.
Haziruhusiwi, kwani hatujui? Mimi mwenyewe najua hii inatenda kosa. Kwa unapokosea unatakiwa ujue hapa nimekosea. Kwa unapokosea unatakiwa ujue hapa nimekosea.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimfuate hapa H Baba. Huyu bwana ni mkongwe huyo kwenye game ama kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuzungumze kidogo, nadhani aliona issue ambayo inaendelea ya mdogo wake Harmonize Konde Boy, kitu ambacho kinazidi kuzungumziwa kwenye mitandao. Nikaona nije hapa kwa H Baba, ana lipi la kuzungumza baada ya kuona Harmonize amefika hapa alipofika, na mpaka leo tumeona Mwijaku ameenda kuonana na shehe fulani hivi kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo H Baba atazungumza mambo mengi kidogo kwenye PTV Tanzania. Nadhani wengi mlimisi H Baba kusikia anazungumza nini kuhusu kitu hicho ambacho wengi mnaona na mmetoa maoni mbalimbali. Kwa hiyo twende moja kwa moja tumsikie mwanamuziki H Baba, au sio? Karibu sana H.
Na sipendi uongo, eti swala eti nizungumze kwamba ndio maana tunakwambia H Baba hayuko sawa kwenye usawa wao wanaotaka wao. Mimi siwezi kuwa wewe wala huwezi kuwa mimi. Na siwezi kufanana na wewe na wewe huwezi kufanana na mimi. Na mimi siishi kwenye uongo, mimi naishi kwenye fact. Ndicho kinachowauma watu. Unajua ukiwa shabiki wa mziki, ukisikia msanii wako anasemwa vibaya, unachukia. Unachukiwa. Wewe ni shabiki wa mziki, hatuzungumzii mziki hapa. Hapa tunazungumzia maisha halisi ya msanii. Kama tunazungumzia mziki, endelea kushabikia mziki wake. Kama tunazungumzia maisha halisi ya msanii, tuheshimiane. Kwa mimi hapa tu labda tu nikupe pole wewe pia na mashabiki wake pia. Mimi nimesema kweli, ukinichukia, wangapi wamenichukia ni muda gani mpaka leo? Wangapi wameongea mambo kibao? Watu washaungana, watu washakaa vikao mpaka vimevunjika hadi watu wamekosana. Wanamuinda tu H Baba.
H Baba, ulikuwa unawindwa?
Waniwinde mara ngapi sasa brother? Au mpaka tuzungumze mengine? Au mpaka tuzungumze ya ndani?
Nani akuwinde H Baba?
Maana nikakwambia hivi, mimi ni H Baba, naishi kwa uwezo wa Allah pekee, naishi kwa uwezo wa Mungu. Simuogopi mtu kwa sababu wewe ni mtu kama mimi. Vikao vyenu nyendeleeni kukaa hivyo hivyo vya kumpoteza H Baba. H Baba ni H Baba. Sio leo watu walianza miaka hiyo, sio nyinyi wa leo. Yaani unajua kuna mtu anatumia nguvu kubwa, lakini hiyo nguvu haitamsaidia kitu kwa sababu mimi na njia zangu nazofanya na kuna maisha yangu. Mambo hivi? Shwari. Na kuna maisha ambayo mimi nayafanya. Kwa hiyo hatuwezi kufanana.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo H Baba ulianza kuandamwa tangu Mpenzi Bubu?
Sio Mpenzi Bubu tu. Maisha yangu yote mimi niko vitani.
Uko vitani muda wote?
Niko vitani muda wote. Adui yangu namjua, shabiki yangu namjua, mnafiki namjua, mpuuzi na mpumbavu namjua. Kwa mimi hata unipi shida. Mimi ni mtu ambaye mimi naweza nikakusoma nikajua wewe ni mpumbavu. Naweza nikakuangalia nikajua wewe Kulingana na matukio yote mimi naopewa, sababu unaongea nao wananipenda, wakuja kuniambia kila kitu. Yaani wewe panga njama yoyote. Walishapanga hadi njama, wakanivamia na gari langu. Eti wakahisi eti labda wakinivamia labda sijui watu wote ndio watanishambulia. Hapana. Wameshuka nikashuka. Bana wewe unaongeaga ongeaga sana. Nikamwambia kwa hiyo shida yenu ni nini? Leo tunataka tukuonyeshe. Nikamwambia unaonyeshe mimi? Haya, nionyesheni. Mmoja akamwambia jamani, sikilizeni. Tuongee naye kwanza, afu tujue tunafanya. Kama msiongee sana kuhusu mimi. Mnapanga vikao vyenu, mkishindwa kumdondosha H Baba mnatuma na watu. Mimi nishawazoea. Yaani mimi nishawazoea. Kwa nini nimetumia watu mara ngapi? Au mpaka tuzungumze hapa? Mimi nimetumia na watu sasa mara ngapi?
Wanakuandama H Baba.
Mara ngapi?
Chawa huyo.
Juzi tu mimi nimepaki sasa mimi gari langu sehemu sasa na kula zangu bata kidogo. Mtu kaja kagonga gari nyuma taa zote mbili.
We.
Ni vitu vya kawaida nimeshazoea. Aliyegonga tena anakimbia. Sasa anakimbia nini? Wewe umetumwa, wewe gonga ukishamaliza ondoka. Mimi nitanunua taa nitaendelea na maisha mengine. Na watu wanaonipenda, afu ukiwa na mimi kakae na machawa wako kule, nishakwambia point ili muijue.
Kuna
Sasa hivi tunawaambia ukweli. Msikalili maneno, kila neno tunafuata mtu kumwambia brother, mimi na maisha kuliko hao watu wako ambao unawaona wewe. Labda ndio tukwambie hivyo. Nikifikia hatua hiyo sasa kidogo ndo mtanielewa. Msifikiri tunavyoongea ndio tutatafuta hela ya kula au tupambane au tupigane. Brother, tulijipanga tokea mapema. Ukitaka kumtafuta chawa wako kamtafute kule. Ukija kwangu unamfuata H Baba. Utaki kumfuata H Baba katafute machawa kazungumze nao. Kwa sababu hata nyinyi nikuuliza maana hilo neno hamlijui.
chawa.
Mnalijua maana yake? Anipe maana yake.
Chawa najua ni mdudu anayekaa kwenye nguo.
Sasa kama unajua maana yake, mimi ni mdudu. Kwa maana sasa ngala nyinyi ni waandishi wa habari, kuweni na tafsida ambazo zitawasaidia kwenye maisha yenu. Msio mnaongelea ongelea vitu ambavyo hamvijui. Baadaye mjenge jamii, mnapotosha jamii.
Ngoja kwanza, kuna jamaa anajiita Blue Chawa. Sana
Ni yeye, sio mimi. Ukiwa naye yeye mwambie yeye, muulize, sio mimi. Wewe umekuja kwa H Baba unauliza vitu ambavyo mimi havipo. Yaani sasa wewe naona kabisa hii ni PTV, alafu nianze kutaja TV nyingine. Hapa nahojiwa na TV fulani fulani fulani. Hiyo ni sawa. Kwa hiyo sasa na wewe ukija kwa H Baba zungumzia H Baba. Yani tafsiri ya watu wanavyochukulia wale machawa ni kama watu hawana maisha, wanapambana kuvurugana na watu wala sio tafsiri ya hilo neno. Yaani wewe umeliweka tofauti.
ngoja.
Nitaka nikueleweshe tu. Mimi nakwambia wewe. Chawa Diamond unamjua?
Chawa wa?
Wa Diamond Platnumz. Kabla Baba Levo.
Hapana.
Alikuwa Nyadundo. Je, ushawahi kumwambia? Ushawahi kumhoji ukamwambia wewe ulikuwaga chawa wa Diamond Platnumz kabla sasa Baba Levo? Ushawahi kumwambia hicho kitu? Nimekuuliza swali, ushawahi kumwambia au ushasikia mwandishi yote za amemuuliza hiyo swali?
Kwa sababu Nyadundo mimi simfahamu.
Swali, ulishawahi kusikia? Nyadundo ni mtu maarufu bana. Yaani wewe kama wewe sasa ndo mjui, inabidi ndo ujipange. Ingia Kenya ukuonyeshe Nyadundo ni nani. Kwa hiyo jambo ni moja, umefuata brand yake, huu ni Nyadundo. Zungumza na Nyadundo.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo kabla ya Baba Levo kuwa chawa wa Platinum.
Chawa wa Diamond Platnumz, Simba alikuwa Nyadundo, tena chawa mkubwa miaka yote kabla hajafika mpaka anafika. Umesahau Diamond hajaingia ndani ndo kafungua geti.
Kwa hiyo
Twende taratibu sasa nikukumbushe before ili ujue maana chawa yukoje. Diamond hajavua viatu, akashamfungua viatu, amemvua. Amemwekea sendo.
huyo ndio chawa.
Na kuambia wewe ili ujue, unaulizwa swimming pool vipi, dawa tayari dawa nishaweka toka jana, swimming pool iko safi. Okay, nani kaja kuniulizia hapo? Alikuja labda nini fulani nini fulani nini fulani nini fulani. Limeisha. Mbona mmuulize hilo swali? Mbona mzungumzie hayo mambo? Haya, sasa hivi wale wanaozungumza sana kwenye mitandao kuhusu biashara yao wanasema wakina Baba Levo, wakina Mwijaku ni machawa wale. Wanazungumza biashara, mnasema ni machawa. Na wewe unazungumzia biashara yako dukani, na wewe ni chawa. Yaani kuna mtu anachokifanya Mwijaku anamsema ba lile chawa lile halina issue, alafu yeye mwenyewe tena binafsi, yeye tena utamuonea huruma, kakaa dukani kwake, jamani wateja karibuni, mje mnunue night dress, mnunue. Na yeye ni chawa. Jamani ni duka zuri, jamani njoni mnunue vitu. Na yeye ni chawa. Unapofanya promo ya biashara yako ni uchawa.
Basi wote mnafanya biashara yoyote, mnapiga makelele kelele, hamtakiwi. Mjisajili kwa Baba Levo na nyinyi ni machawa. Kwa sababu hutakiwi kupiga kelele na kati biashara yako usheka tangazo nje. Hapa panaitwa H Baba Shop. Acha watu waje wanunue. Kelele za nini? Kwa hiyo sasa waheshimu matakwa ama kauli za watu. Aliyesema chawa ni huyu. Na alitamka mimi naitwa Baba Levo Blue Chawa. Levo Baba ni chawa mkuu wa Diamond Platnumz Simba. Unashindana naye nini? Mwingine akaja akasema nimemuunganisha sasa hivi, ninaye swaiba wangu anaitwa Mwijaku, na yeye niko naye, mimi na yeye wote sisi ni machawa. Kwa nini mkiwafuata watu wengine tena mnaunganisha hivi? Kwa hiyo kila anayezungumza hivi interview kama hivi na yeye ni chawa. Basi wasanii wote duniani kote basi machawa.
Tuachane na hilo. Umezungumza kwamba mwanamuziki Harmonize sasa hivi Harmonize kwenye game hasikiki, yani humsikii kabisa. Hiyo ni kauli ambayo umezungumza wewe.
Sio kauli, hayupo Nyadundo anayesikilizwa sasa hivi hayupo. Labda kama wewe ndo unamsema nani, sio unamsema, watu wote tunajua Nyadundo hayupo sasa hivi. Labda wewe ndo umrudishe.
Kule ndiko ulikotoka H Baba.
Nilikotoka mimi nimetoka Mwanza. Mimi nimetoka Mwanza nikaja Dar. Wewe ndo ungeniambia labda Nyadundo mara mwisho umemsikia lini? Uhalisia ni mzuri, ongea ukweli. Nyadundo katoa ngoma yeye na ule Marekani na Mkenya, ngoma kali, kashindwa kufanya promotion. Si mwambie ukweli. Nyadundo anakoelekea sio pazuri. Si mwambie ukweli, mwambie tu atulipe fedha zetu.
H Baba, mzee Mwanza.
Yeah, yeza.
Bwana, tumeona bwana mdogo wako ameteleza na amezungumza kwamba mimi sikumaanisha hivyo kama mlivyofikiria.
Lile swala. Unajua ni kwanza tuzungumzie kitu kimoja ambacho sasa ni kizuri sana. Binadamu hawezi kutoa hukumu kwa binadamu mwenzie. Anayetoa hukumu ni Allah pekee. Lakini kama imetokea mistake, umejikwaa, ni jambo la kawaida tu la kukaa mnazungumza kifamilia. Bwana mdogo, kwa kilichotokea Nyadundo kwa kweli alijikwaa, lakini kujikwaa kwake maana anao yeye mwenyewe. Lakini mimi nimuombee radhi, nimuombee msamaha, niwaombe mashehe, Waislamu wenzangu na Allah pekee ambaye yeye ndiye anaweza kumuomba msamaha. Anatakiwa Nyadundo mwenyewe amuombe Allah pekee, sababu kamkosea Mwenyezi Mungu, hajamkosea H Baba wala hajamkosea mtu yote. Lakini watu wanataka kutoa hukumu kwa Sheikh Dr. Sule. Dr. Sule kaongea vizuri sana. Hakuongea kwamba hampendi Harmonize, anampenda Harmonize. Na ukifuatilia watu wanafuata kile kipande tu cha mwisho. Kafafanua toka mwanzo, umeangalia interview nzima.
Nani Sule?
Yani tatizo la wabongo hawaangaliagi interview nzima. Yani kile kipande kilichokatwa kuweka pale kama teaser, yeye ndiye anakibeba sasa. Yani kama vile Mwamba alianza kuzungumzia pale. Mwamba kafafanua, kaongea vitu vingi. Mimi mwenyewe hapo unaniona nikiwa naenda kuwa Hamisi, hizi sivai, natoa. Labda nikuonyeshe, natoa. Nikitaka kuwa Hamisi, natoa hii. Hizi natoa. Nikishatoa hapo, natoa na hii. Ukitaka natoa na hii. Ishakuwa Hamisi.
Hapo ni Hamisi sasa.
Hamisi. Ndio maana unamuona kuna sigda kubwa ni Hamisi. Nikirudisha hivi vitu vyangu bado ni Hamisi. Nikiweka kofia nikaigeuza, umeona hivi? Sio Hamisi. Naanza kubadilika sasa kuwa H Baba. Ushaelewa? Ndio unakuja sasa unampata H Baba. Lakini huyu anayeweka hivi vitu hivi ni haramu.
Heleni.
Haziruhusiwi, kwani hatujui? Mimi mwenyewe najua hii natenda kosa. Kwa unapokosea unatakiwa ujue hapa nimekosea. Ndio alisema jamani Waislamu wenzangu, mnisamee na mimi hizi hereni nimezivua kwa heshima. Lakini akiwa H Baba ndiye anavaa hivi vitu vya kisheitani. Lakini akiwa Hamisi hawezi kuvaa hivyo vitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.